Sikieni niwaambie, nimechoka kuwaambia watu kuhusu mke wa kuoa. Nimeambia msiwe single mothers, msikii. Msikilizeni mwenzenu kilichomkuta huyo hapo juu.
Sijui kama mumesikia hiyo story ya huyo jamaa mwenye alipeleka watoto wake wawili DNA after 14 years of marriage. Mkenya manze akakuja kudiscover manze hakuna watoto wake kwa hiyo marriage. Imagine after spending 14 years na huyo mtu. Ai, ni nini wanawake wanatakanga bana kwa hii maisha? Ai. Okay, wacha niwapigie story and then uta make judgment yako. So kuna huyu jamaa mwenye anapiga kazi yake pale hivyo Nairobi, na akaona imefika wakati wake wa kuoa, na akakutana na huyu manzi mwenye waka fall in love sana. So huyu dem akiingia kwa hii relationship akaona mtoto mmoja wa 4 years msichana, and waka fall in love pale, wakaanza kupiga dating pale hivyo, na ikafika mahali penye wakaamua sasa wacha tu move in na tuanze maisha. Of course kuonyesha huyu dem vile anampenda, akaenda akachukua birth certificate ya huyu mtoto wa 4 years, akaambia huyu msichana, usikuwe na shaka, mimi nimeamua kuchukua huyu mtoto kama wangu. In fact, wacha tubadilishe tu hiyo jina. Hiyo jina yenye ilikuanga sijui ya kwao, sijui ya kina baba yake mwenye he doesn't even care about the child. Wacha tubadilishe hiyo jina tuweke jina yangu. And that is basically what they did. Wanaenda pale hivyo kwa administration na wanabadilisha mpaka jina ya mtoto. So kwa hii relationship yenye so far vile tunaongea hivi ilikuwa imeenda for 14 good years. Huyu jamaa ni mtu mwenye alikuanga 30 years, msichana alikuwa 27 years, na relationship inaenda vizuri. In fact, wanapata mtoto wa kwanza, hawakai sana, wanaendelea na maisha, wanapata mtoto wa pili. So huyu jamaa hataki bibi yake ashinde akikaa nyumbani. So what does he do? Anafungulia bibi yake biashara, na biashara ni mzuri sana, isipokuwa hii biashara haunangi pesa yoyote yenye inatokanga. So ile kitu yenyewe anafanyanga tu ni kuput in more money na kuexpandia bibi yake business. And most of the time huyu jamaa akienda kwa kazi ya bibi yake, most of the time anapatanga kumefungwa. Like most of the time kumefungwa. And I'm talking about kitu yenye imekuwa ikihappen for over 10 years. Now hakuna accountability. Yeye ni yule mtu mwenye anasema kazi ya bibi yangu ni ya bibi yangu, mimi kazi yangu ni yangu. So it doesn't take long for huyu mwanadada kuanza kujenga nyumba. Akaanza kusema hiyo nyumba anajengea nani? Anajengea wazazi wake. And the guy, unajua sasa ni mtu mwenye ameendelea na maisha, so haoni big deal. Anaambia msichana, we jengea wazazi wako, fanya mambo yako, ya mambo ikuwe sawa. Kama unaona ni vizuri ujengee wazazi, iko sawa, mi sina shida. So siku moja akiwa kwa kazi,